Bishe shekhe atusomee hizi aya kisha turudi pamoja ili tuendelee na tafsiri ya aya katika kipindi chetu cha leo insha Allah. Faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المكذبين.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza aya ambazo zilizosomwa, zimesomwa zikiwa zinaonyesha ni wapi inshallah tulipoishia katika vipindi vilivyotangulia na ni wapi tutaishia katika kutafsiri ndani ya kipindi chetu cha leo. Ndugu zangu katika imani, niwakumbushe kwamba tulisimama katika Suratul Insani au Suratul Dahr. Sura hii tulitafsiri mwanzo wa sura na tukaishia katika aya ya 25. Na kwa uwezo wa Allah inshallah leo tutamalizia sehemu ya mwisho ya sura hii, lakini pia tutaanza na Suratul Mursalati kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hilo, na pale ambapo penye uzito basi apafanye pawe ni pepesi. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie nyoyo tuweze kusikiliza maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawe ni uponyo kwa maradhi tuliyokuwa nayo, na yawe ni uponyo kwa maradhi ya matamanio ya nafsi tuliyokuwa nayo, lakini pia iwe ni sababu ya kupata hidaya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika kuwakumbusha ni kwamba katika Suratul Dahr kumezungumziwa mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa limezungumzwa namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu, akaeleza hatua za mwanadamu alivyomuumba katika tumbo la mama yake. Akaeleza Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu alikuwa si lolote si chochote. Kisha jambo la pili katika mambo yaliyoelezwa katika Suratul Dahr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hali ya waumini siku ya Kiyama, miongoni mwa neema mbalimbali watakazozipata, maisha mazuri, na watakavyovalishwa, watakavyonyweshwa, mito iliyomo katika pepo. Hilo ni jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza. Na lengo la kuzungumza maneno haya ni kutaka kuwahamasisha wale Waislamu wafanye bidii katika kufanya ibada, lakini pia ni kuwakumbusha wale makafiri waweze kuacha ukafiri wao na waingie katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanye ibada. Na jambo lingine ambalo lilozungumzwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza mafikio ya watu waovu katika hii sura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumza mafikio hayo, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja vitu ambavyo mwanadamu akivifanya vinamfanya aweze kupata neema miongoni mwa neema za peponi, yani zinamfanya awe ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita tulizungumza neema mbalimbali ambazo mtu atazipata Allah akimkadiria kuingia katika janna, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuingia peponi kwa neema zake na rehema zake na kwa fadhila zake. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zilizopita, jambo la kwanza alilolizungumza baada ya kuwa ametaja neema za peponi, alizungumza kumuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema fasbir lihukmi rabbika wala tuti minhum athiman au kafuran, kwamba jambo ambalo ni zito ambalo unalotakiwa kulifanya ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, subiri kunako hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subiri katika maasiya, subiri katika taa, subiri katika misiba mbalimbali unayoipata, subiri katika yale maudhi ambayo unayopewa au unayoyapata kufuatia kazi yako ya da'wa ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia usiwatii hao ambao ni makafiri, usiwatii hao wenye madhambi. Wewe unachotakiwa kukifanya, endelea kufanya dawa, endelea kuwalingania watu, endelea kuwafundisha watu, na usiwatii watu wote watu madhambi. Na hili ndugu zangu katika imani ni fundisho ambalo tunapewa maduati kwamba unapokuwa unafanya dawa, wewe bora kile unachokisema, unachokilingania, unachokitangaza kiko sawa. Usiangalie kwamba kuna mtu labda pengine utamgusa, labda kuna mzazi wako anafanya kadha, labda kuna maudhi, kwa sababu utakapoficha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umefanya khiana. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba dini yetu haimtukani mtu, na Qur'ani yetu haikuja ikimtukana mtu kama mtu, bali imekuja kurekebisha tabia mbaya ambazo mtu anaweza akawa nazo. Kwa hiyo ni mtu kuvumilia kwamba pale ambapo jambo limekugusa, basi unatakiwa uwe na subra na ulipokee, lakini pia ufanye maamuzi ndani ya nafsi yako uweze kubadilika. Na pale ambapo labda pengine jambo limekuelekeza pale ulipokuwa umepotea, basi achana na ile njia ya batil na ingia katika njia ya sawa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akamweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Kisha jitahidi kuzidi katika adhkari, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, kuna kitu hapa lazima tujifunze. Mwanzo Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake afanye subra, na hii ni subra ni am, ni shamil katika kila aina ya matatizo na majanga na maudhi ambayo mtu anayapata katika njia ya da'wa au katika njia ya maisha yake. Muislamu au mwanadamu bila kuwa na subra hawezi kuishi katika haya maisha. Bila kuwa na subra huwezi kufanya kazi. Bila kuwa na subra inafikia kipindi huwezi kutafuta riziki. Kwa hiyo bila subra huwezi kufanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume kwamba fanya subra na usiwatii makafiri. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna makafiri, watu waovu wanamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamkera mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam wavumilie na endelea katika njia yako ya dawa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamwambia wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, taja jina la Mola wako, mtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Hii ni jambo la kwanza katika hii aya. Ni faida ambazo tunazipata hapo ni kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu, Muislamu anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini umekuja utaji wa Mwenyezi Mungu baada ya kutajwa subra? Ni kwa sababu mwanadamu anapomtaja Mwenyezi Mungu huwa zile kero na matatizo kwa mja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga yule mja na kumuondoshea pindi anapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu, tujitahidi sana kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomtaja Mwenyezi Mungu anakukinga na yale matatizo, anakukinga na ile misiba, anakukinga na yale majanga ambayo huenda yanaweza yakakukuta katika njia yako ya kutafuta, ya kuelimisha watu, ya kufundisha watu, lakini pia katika njia yako ya aina yoyote ya kheri ambayo unayoifanya, ima ni katika kutafuta riziki kwa ajili ya familia yako au ni katika kutengeneza maendeleo yoyote, lazima uwe na subra, lakini subra hiyo iambatane na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu utajo, ndugu zangu katika imani, ni utajo maalum ambao Muislamu anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Mara nyingi utajo huu ukitajwa peke yake huwa unakusudiwa ibada zote kwamba ni utajo, lakini inapotajwa dhikri na ikatajwa ibada ya swala baada ya hiyo dhikri, maana yake hii dhikri iliyotajwa hapa ni dhikri maalumu ya asubuhi na jioni, na Muislamu anatakiwa adumu na hizi adhkari za asubuhi na jioni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu akasema bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Ujitahidi ndugu yangu katika imani. Juzi kuna bwana mmoja alikuwa anaeleza kuhusiana na ubora wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimependa hili jambo nilizungumze hapa kwa sababu lina alaka na hii aya. Akasema alikuwa na rafiki yake, alikuwa ni mshirikina, lakini alikuwa anafuga majini na ameingia mikataba na mashaitani. Na katika mashaitani ambao alioingia nao mikataba ni sheitani mmoja anaitwa Ifritin. Ifritin ni sheitani mkubwa ambaye yeye ndio kama kiongozi mkubwa wa majini wadogo wadogo. Kwa hiyo anasema kwamba ilikuwa unapomtaka mtu fulani mloge, Labda pengine ni shekhe mkubwa, ni daia, au ni talibul ilmi, au ni mtu mwingine wa kawaida. Unamtuma yule jini kwamba nataka mtu fulani apatwe na jambo fulani. Kwa hiyo wale majini wanatii ile amri, wanakimbia sasa, wanakwenda kuhangaika. Sasa anasema wanazunguka mji mzima, wanasema mtu fulani uliyemsema tunasikia sauti yake, lakini hatuwezi kumuona. Asema tunasikia sauti yake, tunaisikia, lakini kumuona hatuwezi tukamuona. Wakati mwingine wanaleta ripoti kumwambia yule bwana kwamba yule mtu haonekani kabisa, hata sauti yake hatuisikii, lakini hatuna taarifa ya kwamba yule bwana amekufa. Ikiwa ina maana ya kwamba unapodumu na adhkari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na wale mashaitani, anakukinga na watu wabaya, kiasi kwamba kila wanapodhamiria kukufanyia kibaya wanakukosa. Wakati mwingine wanakuja kwenye nyumba yako wanaikuta ni bahari, kwa sababu ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yule amelizungumza kwamba adhkari ni hirz. Hirz maana yake ni kinga, ni stara, ni ngome na ni ngao ya mtu mbaya kuja kukufanyia kitu kibaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipotaja kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye subra, baada ya subra akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fanya adhkari za asubuhi na jioni, kwa sababu ukifanya hizo utakuwa uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna yoyote mbaya atakayekuja kukufanyia ubaya. Na pia huyo bwana anaeleza kwamba wakati mwingine wale majini wanaweza wakamuona yule mtu yuko sehemu fulani, lakini wakashindwa kumsogelea kwa sababu ya ile kinga aliyojiweka, kwa sababu ya zile adhkari alizozisoma. Kwa hiyo tunatoa pia ujumbe kwa wale akina mama ambao mara nyingi wamekuwa wakitengeneza vikundi vya dhikri na wakienda kudumbwiza kwenye masherehe, kwenye mahafla mbalimbali, kwenye maharusi wanapoitwa, tunawaambia wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile sio dhikri, vile ni viburudisho. Na viburudisho ndani ya Uislamu kwa wanawake haviruhusiwi, isipokuwa wanawake wakiwa na wanawake wenzao wanaruhusiwa kupiga dufu na sio kwenda kufanya dhikri. Na yale ni matusi ambayo wanaoifanya kuitukana dhikri ya kisheria, kwa sababu dhikri ya kisheria inatakiwa iwe ni asubuhi na jioni. Lakini pia asubuhi na jioni Mtume alayhi salatu wassalam ameelekeza ile dhikri namna ya kuifanya. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minal laili fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila. Kisha fanya subra, lakini baada ya kufanya subra mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia wa minal laili, na usiku, fasjudu lahu, jitahidi kufanya sijda, jitahidi kuswali, kumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lailan tawila, usiku mrefu. Hii pia nayo ndugu zangu katika imani ni moja katika vitu ambavyo ni sababu zitakazomfanya Muislamu aweze kuingia katika pepo. Afanye subra katika taa, afanye subra katika maisha yake ya duniani, amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, lakini pia ajitahidi kutekeleza ibada tukufu ya swala. Akifanya hayo mambo kwa asilimia kubwa ni sababu ya yeye kuingia peponi, kwa sababu hayo ni mambo mema. Na tukiangalia katika hizi aya pia, wapenzi watazamaji, yametajwa ni mujmal ndani yake. Yani ikiwa ni ibada basi jitahidi ufanye ibada sana. Ikiwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu basi jitahidi umtaje Mwenyezi Mungu sana. Na ikiwa ni kufanya subra basi jitahidi ufanye subra sana katika dawa. Na siku zote njia ya dawa ina matatizo, kwa sababu ndani yake unapigana na mashaitani, unapigana na watu wabaya, unapigana na watu wachafu ambao wao lengo lao ni kutetea maslahi yao na kuangalia mambo yao yanakwenda vizuri, na wewe unataka kuwatoa wale watu ambao ndio sehemu yake ya riziki, uwaelekeze katika njia ya haki na wayaache yale ambayo wanayoyafanya. Hapo ndipo kunapatikana mzozo na mvutano. Kwa hiyo dai kama dai hawezi kusema kwamba mimi siwezi kufanya dawa kwa sababu nitakuwa nimegombanisha watu na nini. Lengo ni kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza watu katika mwangaza, katika nuru. Kwa hiyo lazima utarajie kwamba Utapata pingamizi, na wewe lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ngao yako kubwa iwe ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabih Mwenyezi Mungu, kudumu na adhkari za asubuhi na jioni, kudumu na adhkari za kulala, kudumu na adhkari za kutoka unapokwenda, labda pengine unatoka nyumbani kwako ukatoka. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu anapotoka nyumbani kwake akasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Katika zawadi nzito anazopewa ni kwamba kufita, yani anakingwa, analindwa, anapewa ulinzi mpaka atakaporudi. Kwa hiyo ni hazina kubwa, lazima vitu hivyo tuvijue. Kisha Mwenyezi Mungu akawaeleza watu kwamba na usiku jitahidi kuswali. Haya alikuwa anaelezwa Mtume, lakini pia tunaelezwa na sisi ambao ni katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lailan tawila, usiku mrefu, jitahidi utekeleze ibada, jitahidi utekeleze ibada za usiku ndefu ili uweze kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema inna haulai yuhibbuna alajila wayadharuna waraahum yawman thaqila. Hii aya ndugu zangu katika imani imefunga maelezo kuhusiana na pepo, alafu ikarudisha maelezo nyuma kule kuhusiana na wale watu wanaokanusha kufufuliwa na wale watu ambao wanakataa kuwepo siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea kwamba inna haulai, hakika watu hawa wenye kukataa kufufuliwa, wanaopinga hisabu, wanaopinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaokadhibisha dini, anasema watu hawa tatizo kubwa ambalo linalowakabili, wanaipenda dunia. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaichukua siku nzito ya siku ya kiyama wanaiweka nyuma ya migongo yao na kutokuijali. Hawaiangalii kabisa, hawaoni kwamba ni siku ngumu ambayo watu watahesabiwa matendo yao waliokuwa wakiyafanya duniani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wanachopata, wanachokifanya si sawa, si salama, lakini pia kinawaathiri katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nahnu khalaqnahum. Kwa nini hawataki kuamini kuwa siku ya kiyama ipo? Kwa nini hawataki kuamini kuwa kufufuliwa kupo? Sisi tumewaumba hawa watu. Hawa makafiri wote ndugu zangu katika imani wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasisitiza kwa kusema nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba. Washadadna asrahum, na viwiliwili vyao vikawa tukavifanya viwe ni madhubuti. Viwiliwili vyao baada ya sisi kuwaumba tukavifanya viwe madhubuti. Ai, maana yake hapa nasema kwamba nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba. Waqawaina khalqahum bitaqwiyati mafasilihim, tukawa viungo vyao tukavifanya viwe na nguvu, viwe madhubuti kiasi cha kuweza kufanya mambo yao bila kutegemea msaada wa aina yoyote. Sisi, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawakumbusha kwamba kwa nini hawaangalii katika mazingira ambayo sisi tumejitahidi na tumewaumba na viungo vyao tukavifanya viwe na nguvu, wakaweza kufanya mambo yao wakiwa peke yao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha shi'na, na pindi tutakapotaka, kwa midhali kwamba sisi ndio tumewaumba, kwa hiyo pindi tutakapotaka badalna amthalahum tabdila, tutabadilisha hawa waondoke waje watu wengine, tutabadilisha tukitaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia ni lazima waamini kufufuliwa, waamini siku ya kiyama, wajue kwamba kuna siku ambayo watahesabiwa matendo yao. Mwenyezi Mungu anasema idha shina ihlakahum, na tukitaka kuwaangamiza waangamie tunaweza. Waibdalahum biamthalihim ahlaknahum waabdalnahum, na tunaweza kuwabadilisha watu wengine wakaja kama wao, na wao wengine watakaokuja wakifanya maovu pia tunao uwezo wa kuangamiza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba ni wajibu waamini, na bila kuamini wajue kwamba wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akitaka atawaangamiza awaondoe, na Allah akitaka anaweza akaleta watu wengine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema inna hadhihi tadhkira. Haya yote tulizozungumza, angalieni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mapenzi mazuri na sisi, mapenzi ya dhati na sisi. Mwenyezi Mungu anatupenda sisi waja wake. Anasema inna hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Huu jamani ni ukumbusho. Faman shaa, yoyote ambaye atakayetaka, takhadha ila rabbihi sabila, achukue kwa Mwenyezi Mungu njia. Yani huu ni ukumbusho kwa yoyote ambaye anayetaka achukue njia itakayomfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba haya yote tulizungumza, miongoni mwa kutaja kwamba mwanadamu alikuwa hayupo, tukataja pepo, tukataja ibada, Tukataja tabia za makafiri jinsi wanavyokanusha, kwamba haya yote tunazungumza ni ukumbusho kwa yoyote ambaye anataka apate njia itakayomfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allah, na hamwezi kutaka isipokuwa kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hikma. Kisha akasema yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu anamuingiza yule anayemtaka ndani ya rehma zake. Wadhalimina, na wale madhalim, aadda lahum adhaban alima, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu inayoumiza. Wapenzi watazamaji, huu ndio mwisho wa Suratu Dahar au Suratul Insani. Moja kwa moja tuingie katika sura nyingine mpya ambayo inaitwa Suratul Mursalati. Hii sura, ndugu zangu katika imani, ni katika sura ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha mapenzi ya dhati, mapenzi makubwa kwa waja wake, kiasi kwamba kataja uonyo, katuonya. Sitarajii kwamba kuna sura yoyote ambayo Mwenyezi Mungu kaonya waja wake kama hii sura. Na Muislamu anatakiwa kila siku aweze kuisoma hii sura ili aweze kupata ukumbusho, aweze kusoma hii sura aone ni jinsi gani Mwenyezi Mungu asivyopenda sisi tuingie motoni. Asome hii sura aone ni jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani katutisha, akatueleza kiasi kwamba ni kama vile kashuka akatushikia bakora kutuchapa ili tuifuate njia yake. Na hii, ndugu zangu katika imani, ni ukamilifu wa huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sura hii inaitwa Suratul Mursalati. Mursalati manake ni wajumbe. Mursalati ni wajumbe. Na hii sura kweli inaelezea wajumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ni malaika pindi anapowatuma kutekeleza majukumu mbalimbali miongoni mwa majukumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaweka kwa malaika. Na hii ni dalili tosha kwamba malaika ni watumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao Mungu anawatuma ili waweze kutekeleza yale ambayo aliyowaamrisha. Sura hii, ndugu yangu katika imani, inathibitisha uwepo wa kiyama, na Qur'ani nzima imekuja kuonya watu waikumbuke siku ya kiyama kwa sababu ni siku nzito. Na miongoni mwa malengo ya hii sura ni kuthibitisha siku ya kiyama, lakini pia ni kuwakumbusha wale wenye kukadhibisha kwamba wataingia motoni, lakini pia wataadhibiwa adhabu kali. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekazia ukumbusho na msisitizo katika sura hii kwa kutaja adhabu na maangamio kwa wale wote wenye kukadhibisha kuhusu siku ya kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, ameanza kwa kusema wal mursalati urfan, wal mursalati urfan. Hiki ni kiapo, wapenzi watazamaji. Mwenyezi Mungu ameapa kwa malaika, ameapa kwa pepo ambazo zinazofuatana, sawa, zinazofuatana. Ai maana yake aqsama Allahu birriyahi almutatabi'a mithl urfi alfurs. Mwenyezi Mungu ameapa kwa pepo ambazo zinazofuatana mfano wa msafara wa wapanda farasi. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kusema fala asifati asifa. Kisha Mwenyezi Mungu ameapa kwa upepo mkali ambao unaotoa changarawe, yani kimbunga. Mwenyezi Mungu amekiapia kimbunga ambacho ni upepo mkali ambao ndani yake una udongo, una mawe, una changarawe, na hii hali tunaiona wakati mwingine inapotokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameapa kwa tukio hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akaapa wanashirati wanashirati nashra. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa wa aqsama birriyahi allati tunshiru almatar. Mwenyezi Mungu ameapia kwa zile pepo ambazo Mwenyezi Mungu amezituma ziweze kueneza na kusambaza mvua. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia mawingu yanavyokaa mbinguni, yako katikati ya ardhi na mbingu, yanakuwa katikati ya mawingu. Na ndio maana kwa wale ambao wanaotumia vyombo kama vya ndege kwenye kusafiri, yule rubani anavuka yale mawingu ya mvua alafu anakaa juu, kwa sababu anapoingia katika yale mawingu ya mvua, ile ndege inatikisika, ni kama vile gari inayotembea kwenye rough road, yani njia isiyokuwa na lami. Lakini anapopita yale mawingu anakuwa juu, kwa hiyo unakuwa huoni kabisa yale mawingu ya mvua. Badala yake mawingu yale ya mvua unayaona chini. Yale mawingu yale ni mazito, ni mazito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa upepo ambao unaokuja kuyasambaza yale mawingu unakuja kuyasambaza yale mawingu ili yaweze kunyesha, ili mvua inyeshe sehemu aliyoikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hapo ulipo mvua hainyeshi, lakini mtaa wa tatu mvua inanyesha. Unaweza ukashangaa hapo ulipo mvua, mkoa wako mvua hainyeshi, lakini mkoa wa jirani mvua inanyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma upepo unakwenda kukadiria kupeleka lile wingu lenye mvua sehemu fulani ambapo alipopanga mvua inyeshe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza akasema, falfariqati farqa. Mwenyezi Mungu anaapa, ay wa aqsama bil malaika, na Mwenyezi Mungu ameapia malaika, allati, malaika ambao tanzilu bima yufarriqu baina alhaqi walbatil, ambao wanaoteremsha Qur'ani au hukumu ambayo inayokuja kutenganisha baina ya haki na baina ya batil. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa malaika hao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuapia kwa malaika akasema falmulqiyati dhikra, na Mwenyezi Mungu ameapia kwa malaika ambao wanaoteremsha ukumbusho ambao ni wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, udhran au nudhran, ay tanzilun bilwahyi i'dharan min Allahi linnas, yani ushusho au uteremsho au Qur'ani ambayo inayoteremka kwa watu ili waweze kuonywa kutokana na matendo ambayo wanayoyafanya, au kuonywa kutokana na adhabu za siku ya Kiyama, au kuonywa kutokana na kufanya matendo mabaya duniani yatakayokuwa ni sababu ya wao kupata adhabu siku ya Kiyama. Kisha majibu ya viapo hivi vizito kabisa, Mwenyezi Mungu anasema innama tuaduna lawaqi, hakika hayo mnayoahidiwa ya adhabu na kheri na moto na neema za peponi na kufa na kufufuliwa, vyote hivyo lawaqiun, vitatoka. Yani lawaqiun ni vyenye kutoka na ni vyenye kupatikana na vitakuwepo na sio uongo. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyathibitisha. Aya anasema fa idha nujumu tumisat, kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza kwamba kiama hicho mnachoahidiwa kitatokea. Sasa akaanza kutaja matukio ambayo yatatokea katika hiyo siku ya kiyama. Fa idha nujumu tumisat, ni siku ambayo nyota zitakapodondoka, nyota zitakapodondoka au kupuputika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza matukio ya siku ya kiyama. Hizi nyota tunazoziona zitadondoka hizi na kuondolewa. Wa idha samau furijat, na Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza kwamba na siku ambayo mbingu, Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza kwamba na siku ambayo mbingu, ai wa idha samau shuqqat, na siku ambayo mbingu itakapopasuliwa, litanazuli malaikatu minha, ili malaika wateremke kutoka katika mbingu washuke chini. Hiyo siku Mwenyezi Mungu anaisifu kwa kusema ni siku ambayo mbingu nyota zitadondoka na kutolewa, lakini ni siku ambayo mbingu zitapasuliwa. Wa idha aljibalu nusifat, na ni siku ambayo milima itaondolewa. Wa idha rusulu uqitat. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema wa idha rusulu jumiat, ai, na ni siku ambayo mitume watakusanywa liwaktin muhaddad, kwa muda ambao uliopangwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wote atawakusanya. Liayi yaumin ujilat, ay liyaumin adhimin ujilat lishahadatin ala umamiha, kwa siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliichelewesha kuileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichelewesha kuileta na ili iwe ni ushahidi, lishahada, asema lishahadatin ala umamiha, ili iwe ni shahada kwa nyumati ambazo zilizopita. Kwa hiyo mitume watakusanywa wawekwe hapo, kisha kunako siku ambayo Mwenyezi Mungu alichelewesha ili wale mitume wawe ni mashahidi kwa kile ambacho walichokifikisha na kwa watu wao, iwapo kama walifikishiwa ujumbe amla. Kisha Mwenyezi Mungu akasema liyaumin faslin, mitume watakusanywa, watu watakusanywa, watu wafufuliwa, watu watafufuliwa liyaumin faslin, kwa ajili ya siku ambayo itatenganishwa baina ya haki na batil, siku ya hukumu, siku ya malipo. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wama adraka ma yaumul fasl, na ni kitu gani kitakachokujulisha kuhusiana na siku hiyo ya kiyama? Mwenyezi Mungu akasema wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Kabla hajatoa majibu, Mwenyezi Mungu akasema moto wa wailu, adhabu iliyoje ya wailu ambayo itakayowapata wale watu wenye kukadhibisha. Alam nuhlikil awwalin, hivi hawa watu wenye kukadhibisha hawakuona kwamba tuliangamiza sisi watu waliopita?
Thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha tukaangamiza watu waliokuja. Bimaana ukiangalia nyumati zilizoangamizwa katika nyakati za kina Nabii Nuh na wakati na nyakati za kina Nabii Musa mathalan, Nabii Nuh alitangulia, Nabii Musa alikuja baada ya Nabii Nuh. Mungu anasema hawakuona kwamba sisi tuliwaangamiza waliopita kisha tukawafatisha watu waliokuja baada yake. Kwa hiyo sisi kama ummati Muhammad ni wajibu wetu kuchukua mazingatio kwamba kama watu wa Nabii Nuh waliangamizwa na watu wa Nabii Musa wameangamizwa, sisi si lolote si chochote Mwenyezi Mungu akitaka kutuangamiza. Kisha akasema kadhalika nafalu bilmujrimina, hivyo ndivyo tunavyofanya kwa watu waovu. Mwenyezi Mungu akasema wailu yaumaidhin lilmukadhibina, na moto wa wailu umeandaliwa kwa watu wenye kukadhibisha. Ndugu zangu katika imani, hii ndio Suratul Mursalat. Na neno wailu maana yake ni jangwa lililoko au ni bonde lililoko katika moto wa Jahannam. Na Abdullah ibn Abbas amesifu kwamba lau ingewekwa milima yote ya duniani ikaingizwa katika hii sehemu ya wailu, basi ingeyayuka kutokana na joto lilivyokuwa kali. Na hii wailu watapata, yani ni adhabu ambayo wataingizwa watu wenye kukadhibisha, kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, kumkadhibisha mtume, kuikadhibisha dini, kukadhibisha kufufuliwa, kukadhibisha kufa, lakini pia kukadhibisha siku ya Kiyama. Wataingizwa katika hii wailu. Lakini sio hivyo tu, watu wenye kuswali swali ambao wanasahau swala zao, wanaacha swala zao. Mtu anaswali leo alafu kesho aswali, anaswali adhuhuri alasiri aswali. Pia Mwenyezi Mungu amesema fawailul lilmusallina, watu wataingizwa pia katika hiyo wailu. Ndugu yangu katika imani, kiukweli katika sura ambayo Mwenyezi Mungu amekuja kutuonya na kututahadharisha ni sura hii, Suratul Mursalat. Kwa hiyo tuwe pamoja katika kujikumbusha au kukumbushana na kuelimishana kuhusiana na yale ambayo yaliyokuja katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, tusimame hapa na tukutane tena katika kipindi kitakachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi